Viunga vyake wamepongeza serikali ya kaunti hiyo kwa kuboresha miundo msingi, huku serikali ikitoa wito kwa wakazi hao kwa kuwa wavumilivu. Kwa mujibu wa wafanyabiashara mjini Busia, hii ni mara ya kwanza tangu ugatuzi ambapo serikali imeweka miundo msingi ya maendeleo. Gavana Otuoma ametakiwa kutolegeza kamba katika juhudi zake za kuboresha hali ya mazingira ambayo yanawapa wakazi fursa ya kujimudu kiuchumi.
Kwa wakati huu vile mmeona, tunajaribu kuona kama tunaweza tengeneza cabros ili tuwe na parking lots, sehemu za kuegeza magari. Parking mjini, kitu ya kwanza ni kwamba lazima tuwe na utaratibu. Ya kwamba mimi naona malori zimetapaka kila mahali, lazima tuwe na utaratibu. Tunajenga cabros ya parking ya magari na pia tunaweka pathways ya mwananchi kutembelea.
Na hizi cabros zinafanya hii place inakuwa neat and nina matumaini kuwa zita improve biashara yangu. Unajua watu huenda mahali kuna penye kuko neat, eh? Mahali kuchafu watu hawapendi. Penye kuko neat, I have hopes I'll get more customers na biashara yangu itainuka.
Kwa hii kaunti yetu tusikue tu watu tunaangalia mambo ya parking. Tunaweza angalia, je, hapa mji wa Busia watu wenye wako hapa wanaweza kujisaidia namna gani? Kwa ajili kulingana na vile wamebomoa hapa, watu wamekosa kazi zaidi wenye walikuwa wameajiriwa kwa haya maduka, zaidi ya watu zaidi ya 400. Na unajua mtu mmoja akikosa kazi, tayari watu nyuma yake wamekosa kazi zaidi ya watu 15.
Tukiachana na taarifa hiyo.